Mathayo sura ya 28. Mathayo 28. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Hala kwamba Yesu Kristo amezaliwa kiajabu mno. Yesu Kristo kifo chake kilikuwa cha ajabu mno. Tulipokuwa tunahitimisha pale jana, tukaona kabisa kwamba Yusufu Arimathaya baada ya Yesu kufa alikwenda kwa Pilato akauomba mwili wa Yesu. Pilato akamwambia, nenda chukua, endelea na yale ambayo unayoona wewe. Yusufu Arimathaya, Biblia inasema alikuwa ni mtu tajiri, tena mtu wa baraza, katika lile baraza la watu 70 la Sanhedrin, na yeye alikuwa miongoni mwa lile baraza, lakini hakukubaliana na kile ambacho walikuwa wanakifanya. Haleluya! Sikiliza, Biblia inasema akauchukua ule mwili, alafu akauzongazonga kwenye sanda, akaenda akazika kwenye kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Na baada ya shughuli hiyo kwisha, walikuwepo wanawake wakaona yote yaliyokuwa yanatendeka. Na Biblia inasemaje? Inasema hivi, walipomaliza kumzika Yesu, Yusufu Arimathaya pamoja na Nikodemo. Biblia inasema hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa ni watu maarufu katika jamii, lakini walimpokea Yesu. Sikiliza, umaarufu wako bila Yesu hautakusaidia. Umaarufu wako bila Yesu hautakuwa na kitu chochote. Hey, umaarufu wako ni lazima uambatanishe na Yesu. Umaarufu wako bila kuambatanisha na Yesu ni kazi bure, ni sifuri. Ongeza sifuri, jumlisha sifuri, zidisha sifuri, gawa kwa sifuri. Majibu yake, majibu yake.
Sifuri. Sifuri.
Sikiliza, hata ungekuwa na ufahari mkubwa sana, ungejulikana katika mitaa mbalimbali, bila Yesu ni sifuri. Hata ungekuwa tajiri sana, bila Yesu ni sifuri. Haleluya! Hata ungekuwa na elimu sana, ukasoma na kusomana, bila Yesu ni sifuri. Lazima Yesu awe namba moja kwenye maisha yako. Kila mwenye pumzi aseme amina. Kila mwenye pumzi aseme amina. Yesu awe namba moja kwenye maisha yako. Haleluya! Sikiliza, Biblia inasema walipomzika yale majitu tajiri yanayojulikana kwenye baraza la Sanhedrin, Yusufu Arimathaya pamoja na Nikodemo. Hawa watu walikuwa sio wadogo, walikuwa ni watu mashuhuri, lakini walikuwa na Yesu ndani. Haleluya, haleluya! Umashuhuri wako bila Yesu mwanangu ni bure, hatungeruka na nyundo. Hey, sikiliza, utakufa kifo kibaya tena cha aibu. Haleluya. Biblia inasema baada ya kumzika Yesu, maaskari wale wakuu wa makuhani na wengine wakasema, wakamwendea Pilato wakasema, tumekumbuka, yule mtu ni mjanja, alisema hivi siku ya tatu atafufuka. Sasa tunaomba toa maaskari na bunduki zao na wale makomando waliobobea kwenye kasi, watu maarufu, maskari ambao wako sawasawa, wakalinde lile kaburi.
Kwa maisha yako. Acha kiburi. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kiburi kitakupeleka jehanamu, kiburi kitakupeleka kuzimu, kiburi hakitakusaidia. Angalia watoto wako unaowazaa, watoto wenye kiburi daima hawafanikiwi, maisha yao yanaisha pabaya. Na wewe ni mtoto wa Mungu, ondoa kiburi moyoni mwako. Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alizaliwa kwa ajili yako, Yesu aliwamba msalabani kwa ajili yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu amepigwa kwa ajili yako ili wewe uwe salama, ili wewe uwe mzima. Mpokee Yesu, acha kiburi cha uzima. Wenzako saa hizi wako ICU, wako kwenye mawodi mahututi ICU, wako huko wanapumulia nini nini? Hata tone la uji linagoma kuingia, hata tone la mtoli linagoma kuingia. Wewe ni nani? Mungu amekupa neema bure, alafu ndani ya neema hiyo unajidai, unajiona, unajigamba, unaona wewe ni wewe. Unatembea unafikiri hauna miguu hata chini, ukijiangalia unafikiri hata chooni huendi, unaona umemaliza kila kitu, unajiona mzuri. Hebu penga makamasi hapa, alafu usipanguse, tuone uzuri wako, tuone kama utapendwa. Bila Yesu ni bure, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hiyo hapo imetabiri, naangalia chini nasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ili uwe salama, mpokee Yesu. Hata kama ukirudi mavumbini, uje uwe mgeni wa Yesu, uje uwe mgeni wa Yesu. Mbingu zikakupokea, mbingu zikakupokea, malaika wakakupokea, wazee 24 wakakupokea, wenye uhai wanne wakakupokea, maserafi na makerubi wakakupokea, na Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aje kukumbatie, aseme karibu mwanangu, karibu mwanangu, karibu uliyeshinda ya dunia, karibu uliyepiga vita vizuri vya imani, karibu mwanangu. Alafu achukue kitambaa akupanguse machozi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana atayafuta machozi na hasara
Machozi na hasara